الحمد لله، الحمد لله الذي من علينا بالقرآن وهدانا للإيمان وشرح صدورنا بالإسلام وجعلنا من أمة محمد صلى الله عليه وسلم خير الأنام. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك العلام، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله وأمينه على وحيه وخير من صلى وله وقام، صلى الله وسلم عليه وعلى آله وصحبه الكرام. أما بعد، فأوصي نفسي وإياكن بتقوى الله عز وجل، فإن الجنة لمن اتقى. قال سبحانه: وتلك الجنة التي نورث من عبادنا من كان تقيا. Enyi mkusanyiko wa akina mama, nichukue fursa hii adhima kabisa kuihusia nafsi yangu na kuwahusieni nyinyi katika kumcha na kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwani si vinginevyo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameijalia pepo ni kwa ajili ya wale wenye kumcha na kumwogopa yeye peke yake. Na Allah ndio maana amesema, wa tilka aljannatu allati nurithu min ibadina man kana taqiya, na hiyo ni pepo ambayo tutawarithisha waja wetu, tutawaingiza waja wetu, tutawapa waja wetu, lakini wale wenye sifa ya uchamungu. Akhwati fillah, innana fi hadhihi dunya abirun, hakika sisi katika hii dunia ni watu wenye kupita. Sisi ni wapita njia tukiwa katika mgongo wa dunia. Fahiya darul mamar, dunia ni sehemu ya kupita. Dunia hii Allah alivyoiweka ameijalia kana kwamba ni daraja ambayo tunavuka kutupeleka sehemu nyingine. Walaysat bidari maqar, na wala dunia siyo sehemu ya mwanadamu kuishi milele. Dunia hii kila mmoja anapoiangalia azingatie kwamba hiki ni kivuko cha kutuvusha kutupeleka sehemu nyingine, ni kivuko kinachotuvusha kutukurubisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa indama tatadhakkarina annana kulluna ilayhi raji'un wa mayitun, na kila mmoja atakapoichukulia hii dunia akafikiria ikamkumbusha mbali, akajua yeye ipo siku ataondoka katika ulimwengu huu wa kidunia na ya kwamba yeye atakufa, basi hilo tu pekee litamjalia, litamtengeneza mwanadamu awe na pupa, awe na hirs, awe na msukumo wa kumtii Allah Subhanahu wa Ta'ala na kutekeleza maamrisho yake ipasavyo, ili pale anapovuka sehemu hii akikutanishwa na Mola wake Subhanahu akute ameyafanya yale yenye kumridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akhwati fillah, yenye akina mama, hakika Allah Subhanahu wa Ta'ala baada ya kumjalia mwanadamu katika mgongo huu wa dunia na akamletea Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwa ajili ya kuja kumuongoza na kumpa utaratibu, Allah Subhanahu wa Ta'ala akamteremshia kitabu. Kitabu hicho ambacho Allah anatuambia huda linnas wa bayinat, huda lilmuttaqin, ni mwongozo na ni ubainifu kwa watu, na ni hoja ambayo Imekamilika, haihitaji, haina dosari ya aina yoyote, bali kitabu hiki ni mwongozo kwa wale wenye kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Lidhan, kwa mantiki hiyo na maana hiyo, muhadhara wetu wa leo biaunillahi subhanahu tutazungumzia hidayatul Qur'ani lilmar'ati almuslima, miongozo iliyokuja katika Qur'ani, miongozo iliyokuja katika kitabu chake Allah subhanahu wa ta'ala kumuhusu mama wa Kiislamu. Enyi akina mama, hakika Qur'ani imejaa miongozo, lakini sasa tutaangazia hidayatul mar'a, hidayatul Qur'ani lilmar'ati almuslima, miongozo iliyokuja ndani ya kitabu hichi hichi ambacho tunadumu nacho, ambacho tunacho katika majumba yetu, ambacho tunakisoma kila wakati. Sasa tutaangalia ni miongozo gani iliyokuja katika Qur'ani kumuhusisha mama wa Kiislamu. Kwa nini nimezungumzia mada hii katika kwa muda kama huu? Kilichonisukuma zaidi kuyazungumza maneno haya ili tujue katika kitabu hichi kuna nini ambacho kinatuhusu, nimeyakumbuka maneno ya tabi'i mmoja ambaye anaitwa Ibrahim ibn Adhama. Siku moja akiwa katika safari zake, alipofika katika soko la Busra, watu walimzingira wakamzunguka, wakamwambia, ya Aba Ishaq, inna Allah subhanahu wa ta'ala yaqul wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum wa nahnu nad'u Allah falam yastajibu lana. Ewe Aba Ishaq, ewe Ibrahim ibn Adhama, hakika sisi tuna matakwa yetu, hakika sisi tuna malalamishi yetu. Ni yapi? Hakika Mola Subhanahu wa Ta'ala ametuahidi na kutangazia umma kwa ujumla ya kwamba waqala rabbukum ud'uni, ametangaza Mola wenu wazi wazi bila kificho ya kwamba tumuombe, tuelekeze maombi yetu kwake, astajib lakum, alafu yeye ataitikia yale maombi tunayomuelekezea. Wakajenga hoja, wa nahnu nad'u Allah, lakini sisi tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Mambo ni magumu, shida ni nyingi, mvua hazinyeshi, mazao yanakauka, vitu vinapanda bei, bado tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Falam yastajibu lana, lakini huyo Allah aliyetuahidi bado haitikii maombi yetu. Tatizo ni nini? Je, Mola wetu ametudanganya katika ahadi yake au sisi wenyewe waja ndiyo twenye matatizo? Ndio maana tunamuomba Allah subhanahu wa akubali maombi yetu. Majibu ya Ibrahim ibn Adham yalikuwa ni mepesi, akamwambia li anna qulubakum matat bi'asharati ashiya, nyinyi ndio wenye matatizo kwa sababu nyoyo zenu zimeharibika na zimekufa na zimeugua magonjwa ya aina 10, maradhi sampuli 10. Hamtoitikiwa dua iwapo mtakuwa mnadumu na maradhi haya. Ima myaondoe dua zenu ziitikiwe, au mbaki nayo, Allah sikubali dua zenu. Katika yale mambo 10 aliyoyataja akasema, wa qara'tumul qur'ana wa lam ta'malu laha, nyinyi mwaisoma sana Qur'ani, nyinyi wenyewe ni wasomaji wazuri, au mwasikiliza vizuri, au mwasomewa, au mwajifunza, lakini hamko tayari kuifanyia kazi. Hili dosari hii ya kuisoma Qur'ani, msiwe tayari kujitoa kwa ajili ya kuifanyia kazi, hamtokubaliwa dua zenu, hamtotatuliwa shida zenu mpaka mbadilike. Inna Allaha lam yughayyir ni'matan an'amaha ala qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Hakika Allah subhanahu wa ta'ala hataondoa neema walionayo watu, Allah hatawabadilishia mpaka wao wabadilishe yale yaliyomo ndani ya nafsi zao. Yakibadilika tu basi Allah subhanahu wa ta'ala anaiondosha neema hiyo. Enyi akina mama, kwa muktadha huo sasa ndio maana nimeamua nizungumzie Hidayatul Qur'ani lilmar'ati almuslima, mwongozo iliyothibiti katika kitabu chake Allah subhanahu wa ta'ala, miongozo hiyo inayomhusisha mama wa Kiislamu.
Innal Qur'ana al-Karim kitab Allah azza wa jalla, hakika Qur'ani hii tunayoizungumzia, kwanza tufahamu ni kitabu chake Allah subhanahu wa ta'ala, tena kitabu ambacho almunazzala linnasi, kilichowateremkia watu. Qur'ani hii Allah ameiteremsha kwa watu. Kwa nini? Hidayatan wa rahma, huwa ni mwongozo. Hii Qur'ani ni mwongozo wa kuongoza wanadamu, kuwapeleka na kuwafikisha katika ahadi yao walioahidiwa na Mola wao. Lakini vile vile hii Qur'ani ni rehma kwa wanadamu, ni rehma kwa waja. Huwa kitabu saada alhaqiqiyya wal falah fi dunya wal akhirah. Kitabu hiki cha Qur'ani, enyi akina mama, ni kitabu ambacho ndiko kuna furaha ya uhakika. Atakayetaka furaha katika maisha yake aigeukie Qur'ani. Atakayetaka malezi katika kwa watoto wake aiangalie Qur'ani. Atakayetaka kuongoka aiangalie Qur'ani. Vyovyote mwanadamu atakachotaka aigeukie Qur'ani, sababu Allah anatuambia ma farratna fil kitabi min shay'in, hatukuacha katika kitabu hiki cha Qur'ani jambo lolote, hakuna lililosahaulika. Kwa hiyo na atakayetaka kufaulu dunia yake, aishi maisha ya furaha, maisha mazuri, maisha ya raha, maisha yasiyokuwa na misukosuko ndani yake, aiangalie Qur'ani. Atakayetaka aishi akhira awe na maisha mazuri, aiangalie Qur'ani. Kila kitu kimethibiti katika Qur'ani. Kitabun fihi hidayatu lilanam, kitabu hiki ndiko kuna mwongozo wa kila kiumbe, wa shifaul asqam, kitabu hiki ndiko kuna ponyo, kuna dawa ya kila ugonjwa atakaougua mwanadamu, uwe ni ugonjwa wa kiwiliwili, uwe ni ugonjwa wa moyo, dawa yake inapatikana katika Qur'ani. Kitabu hiki ndani yake kuna saada dunia wal akhirah, kuna utukufu wa kidunia na kiakhira. Wa man talaba saada min ghairi tariqihi shaqa, yeyote atakayetafuta utukufu, yeyote atakayetaka maisha mazuri tofauti na kuiangalia Qur'ani, akatafuta njia nyingine, yeye akajifanyia hizo njia ndo sababu za kumvusha na kumsababishia maisha mazuri, afahamu mtu huyo atakuwa mwovu, mtu huyo atakuwa na maisha duni hapa duniani, mtu huyo atadhalilishwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Waman talaba al-izz min ghairi hadahu, na yeyote atakayetaka utukufu tofauti na kupitia mwongozo wa Qur'ani, mtu huyo atadhalilika. Waman talaba al-karama min ghairi sabilihi uhina, yeyote atakayetaka karama tofauti na kupitia Qur'ani hii, afahamu atadhalilika bila shaka. Na haya ni maneno yake Allah subhanahu wa ta'ala katika suratul Ahzab aya 36, wama kana lilmu'minin wala mu'minatin idha qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim waman ya'si Allaha wa rasulahu faqad dhalla dhalalan mubina. Allah subhanahu wa ta'ala alipokuwa akizungumza akiwasifia sifa ya waumini wanavyosifika, waumini walivyo, waumini utawatambuaje? Allah anasema wama kana limu'minin wala mu'minatin, haitakikani kwa muumini wa kiume wala muumini wa kike, haifai kwa muumini wa kiume wala muumini wa kike, sio ruhusa kwa muumini wa kiume wala muumini wa kike. Nini? Idha qada Allahu wa rasuluhu amran, pale Allah na mtume wake wanapopitisha jambo fulani, wanapoweka mfumo fulani wa maisha, wanapoelekeza jambo fulani, wanapotahadharisha na kukemea jambo fulani, ayakuna lahumul khiyaratu min amrihim, muumini kuwa na khiari katika yale mambo ambayo Allah na mtume washayapitisha, kwamba mimi kutokana na jambo hili nafsi yangu haikubaliani nalo, sifanyi.
Mimi kutokana na jambo hili nafsi yangu inapingana nalo naliacha. Muumini hana sifa ya namna hii. Muumini hayawi maneno yake pale inapokuja amri kutoka kwa Allah na mtume wake, isipokuwa usema tumesikia yale yaliyosemwa na Mola wetu, tumesikia yale yaliyosemwa na mtume wetu, na tumetii, tumetekeleza. Hakuna khiari. Baada ya Allah kuleta sifa ya muumini alivyo, kisha Allah subhanahu wa ta'ala akatoa tahadhari, waman ya'si Allah wa rasulahu, na yeyote atakayefanya maasi akawa na jeuri, akawa na kiburi cha kutokubali mafundisho yaliyokuja katika Qur'ani na katika sunna za Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na yeyote atakayemwasi Allah na mtume wake akaenda kinyume na maamrisho ya Mola wao, faqad dhalla dhalalan mubina, basi mtu huyo atakuwa amepotea upotevu wa mbali tena wa wazi kabisa kwa kile kitendo cha kupinga maamrisho ya Mola wake subhanahu. Akhwati fillah, kitabun Qur'ani ni kitabu ambacho ja'alahu Allahu nuran lilibadi, Allah amejalia ndiyo muongozo, ndiyo nuru kwa waja wote, wa basiratan lahum, Allah akajalia hii Qur'ani ndiyo basira, ndiyo jambo ambalo ni pekee ambalo linawaonesha njia, yahdihim ila saadati dunya wal akhirah. Allah akaifanya hii Qur'ani ndio jambo pekee analowaongoza waja katika kuifaulu dunia yao na katika kuifaulu akhira yao. Ukitaka ufaulu wa duniani, fa alayki bil Qur'ani, hebu shikamana na Qur'ani. Ukitaka ufaulu wa akhira, fa alayki bil Qur'an, shikamana na Qur'ani. Wa ila siratillahi almustaqim. Lakini hii Qur'ani atakayeshikamana nayo vile vile ni njia ya kumuonesha njia ambayo imenyoka. Wa sabilihi alqawim, ni sehemu ya kumuonesha njia ambayo ina nguvu, ina udhubuti, imethibitika na Allah subhanahu wa ta'ala anasema, qad ja'akum minallahi nuru wa kitabun mubin yahdi bihi Allahu man ittaba'a ridwanahu subula salami wa yukhrijuhum minadh-dhulumati ila an-nuri bi'idhnihi wa yahdihim ila siratin mustaqim. Katika suratul Maida aya ya 15 hadi aya ya 16, Allah subhanahu wa ta'ala akikitaja hiki kitabu, kwanza tunaenda kukiangalia kitabu gani ambacho tunaenda kuchukua mwongozo uliokuja kumuongoza na kumwelekeza mama wa Kiislamu. Ni kitabu gani? Allah amekisifia, qad ja'akum minallahi nurun, kwa hakika nyinyi waumini wa kiume na wa kike mmejiliwa kutoka kwa Mola wenu. Qad ja'akum minallahi nurun, mmejiliwa nyinyi kutoka kwa Mola wenu na nuru, sio nuru tu, wa kitabu mubin, na kitabu ambacho kinabainisha yaliyomo ndani yake, kitabu ambacho kiko wazi. Kitabu hicho yahdi bihi Allahu man ittaba'a ridwanahu subula salami, Allah anamuongoza kupitia kitabu hicho. Yahdi bihi Allah, Allah subhanahu anamuongoza kupitia kitabu hicho cha Qur'ani, man ittaba'a ridwanahu subula salam, yule mwenye kutafuta radhi za Allah, yeyote mwenye matakwa, yeyote mwenye kiu, yeyote mwenye hamu na kupata radhi za Allah subhanahu wa ta'ala, akiangalia kitabu chake Allah, kwani Allah ameahidi anamuongoza yeyote yule atakayekuwa tayari kutafuta radhi za Mola subhanahu wa ta'ala, atamuongoza katika njia iliyo sawa, atamuongoza katika njia ambayo ni sawa. Wayukhrijuhum, na Allah huwatoa kupitia kitabu hicho hicho, minadh-dhulumati ila an-nuri biidhnihi, kutoka katika kiza kuwapeleka katika mwangaza kwa idhini ya Mola subhana. Wayahdihim ila siratin mustaqim, na Allah anawaongoza wanadamu katika njia iliyonyooka. Maashira almu'minati ibadallah, enyi mkusanyiko wa akina mama, mama zangu na dada zangu, hadhihi waqafa, Ma'a ba'dhi hidayati alqur'ani almukhtassa bilmar'ati almuslima. Sasa hapa baada ya kuangazia, tunaenda kukizungumzia kitabu gani na ndani yake kuna nini na hiki kitabu ni maalum kwa kina nani. Sasa moja kwa moja tuingie katika kuangalia muongozo uliokuja ukimwelekeza na kumuongoza mama wa Kiislamu, walati, na mwongozo ambao idha akhadhat biha almar'a, atakapoushika mwongozo huo mama wa Kiislamu, wastamsakat biha, akashikamana nao kwa nguvu mwongozo huo, wa in tarakatiha sa'idat fi dunyaha wa ukhraha, basi mama huyo atakuwa amekuwa mwema, atafaulu dunia yake na atafaulu akhira yake. Watahaqqaqa laha falahuha wa saadatiha, kutahakikika atakuwa na kufaulu kwa uhakika. Wa in tarakatha, lakini mwongozo huo uliokuja ukimuhusu katika Qur'ani akiuacha na kuupotezea na kutokuwa makini nao huo mwongozo, watakhallat anha, akaondokana akapondoka katika mwongozo huo, akauweka kando, alafu yeye akajiri na kushughulika na mambo mengineyo, halakat, mwanamke huyo ameangamia. Sio tu kuangamia yeye, wa ahlakat, ameangamiza jamii inayomzunguka. Yeye mwenyewe ameangamia, amepata hasara, lakini sio tu peke yake, bali amekuwa ni sababu ya jamii kuangamia. Kwa nini? Kwa sababu wanasema wanachuoni wakimuhusisha mama wa Kiislamu kama alivyosema Sheikh Muhammad Al-Ibrahimi rahimahullah, anasema idha jahilat almar'a at'abat az-zawji wa afsadat al-awlad wa ahlakat al-umma. Mwanamke akiwa hafahamu maamrisho ya dini yake, hayuko tayari kukizingatia kitabu chake Allah subhanahu wa ta'ala, mtu huyo kwanza ameangamia, lakini atakuwa ni msumbufu. Mme wake atamtabisha, mme wake atakuwa hana sehemu ya kutokea. Lakini silo tu, sio mme atapata cha mtemakuni, la wa afsadatil aulad, watoto wake atawaharibu. Hakuna kitakachotokea huyu, kwa sababu ameharibika, hawezi kumtoa mtoto aliyesalimika. Si hivyo tu, ahlakatil umma, kizazi kikishaharibika ndio jamii kwa ujumla imeharibika. Ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala alipokuwa anamwambia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atoe tangazo kwa wanadamu, akumzungumzia mtu aliyepata hasara, Allah alimtaja ni mtu gani? Qul innal khasirina alladhina khasiru anfusahum wa ahlihim yawm alqiyamah. Sema ewe Muhammad, hakika wale waliopata hasara ni akina nani? Alladhina khasiru anfusahum, ni wale waliopata hasara ya nafsi zao. Wao wenyewe hawakuweza kuongoka, wao wenyewe wamekosa radhi za Mola Subhanahu wa Ta'ala. Sio tu wao wenyewe, wa ahalihim, bado kizazi chao kinawapata na wao kwa hasara. Yeye anaingia motoni na kizazi nacho anaingia nacho motoni. Ndugu zangu akina mama, enyi akina mama wa Kiislamu, hakuna hasara kubwa kama hii aliyoitaja Allah Subhanahu wa Ta'ala, ya mtu kuangamia alafu akafuatwa na kizazi chake, ya mtu kuangamia alafu watu wake na wenyewe wakamfuata. Kwa hiyo mwanamke atakuwa ameangamia yeye kwa kuacha miongozo iliyomo ndani ya Qur'an, lakini siyo yeye kama yeye, bali amewaangamiza watu wengine wale ambao anawasimamia. Na hii Qur'ani, enyi akina mama, hiya adabu adhima, ina adabu kubwa ndani yake. Laysat mahalla liljadali, tena adabu ambazo mwanadamu hana sehemu ya kuleta mjadala wake. Yani Qur'ani imesema yeye hakupewa nafasi ya kuweka ufahamu wake na maono yake, wala majala lilniqashi, na hii Qur'ani haina sehemu ya kuleta mnakasha, kuzozana, au rudi wa adami alqabuli, au kurejesha kukataa kilichomo na kutokubali.
Kwamba aya hii mimi ninavyoona hii siitaki, lakini hii ninaitaka. Mnaona hapa Allah amekosea kufanya hivi, sisi tunataka hivi. Hapa mwanadamu hatumii akili zake, maadamu Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake washasema. Fama hadha bisabili almu'min, ama hii kuwa na mijadala, kuwa na mawazo mengine baada ya aya au hadithi, siyo mienendo ya muumini mama wa Kiislamu au muumini yeyote. Man ta'arrada alayhi ayati alquran wa hidayati kalam arrahman thumma yatawaqqaf fi qubuliha au yataraddad fi istijabati laha, ama yule ambaye atakuwa taarrada, akapuuza, akaona si lolote si chochote aya za Qur'ani na mafundisho ya maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, kisha yeye akawa na misimamo yake, yeye akawa na sababu zake, yeye akawa na maukifu yake katika kuyakubali au kwa kuyapinga au kuyafanyia kazi, basi afahamu mwanamke huyo atakuwa amepotea na atakuwa ni muovu kuliko waovu wengine. Wa ala almar'ati almuslima, inampasa mama wa Kiislamu an ta'lam wa hiya taqra hidayati alquran, afahamu pale anapokuwa anasoma miongozo iliyopatikana ndani ya Qur'an, watataamal fi kalami arrahman, azingatie maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, anna sa'adatiha, ya kwamba utukufu wake huyo mama wa Kiislamu la takun, hauwezi kupatikana kamwe illa biluzumi hadillah, isipokuwa utapatikana utukufu wake pale atakapolazimikiana na mwongozo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wasair ala siratihi almustaqim, utapatikana utukufu wake pale mama wa Kiislamu atakapopita katika mapito ya njia iliyonyooka. Wa ala almar'ati almuslima, inampasa mama wa Kiislamu. Famin hidayati alqur'ani lilmar'a, ama tukiingia moja kwa moja sasa baada ya utangulizi huu mfupi kujua ni kitu gani tunaenda kukizungumza sasa, hapa tunaanza hidayat, miongozo iliyokuja ikimuhusisha mama wa Kiislamu. Ama miongoni mwa mwongozo uliokuja kumuhusisha mama wa Kiislamu, amaraha bil hijab. Kwanza Allah subhanahu wa ta'ala amemwamrisha mama wa Kiislamu hijabu iliyokamilika, na Allah akamwamrisha alazimikiane na hiyo hijabu, walmuhafadhatu ala satri walhashma. Allah akamwamrisha katika Qur'ani huyo mama wa Kiislamu kujihifadhi kwa kujistiri na kwa kuteremsha shungi zao, kama alivyosema Allah subhanahu katika suratul Ahzab aya ya 59, ya ayuhan nabii qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minin yudnina alayhinna min jalabibihinna dhalika adna an yu'rafna fala yu'dhain wa kana Allahu ghafuran rahim. Katika aya hii Allah subhanahu wa ta'ala, aya hii inajitosheleza kila mama wa Kiislamu kujua hii ni amri kutoka mbingu ya saba iliyokuja kumhusisha yeye kama mama wa Kiislamu. Hapa anazungumzishwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ya ayuhan nabii, ewe nabii, ewe mtume wa Allah, qul, sema, li azwajika, kuambia kina nani? Wake zako. Tangaza kuwatangazia wakeo, wa banatika, watangazie mabinti zako, wa nisa'il mu'minin, watangazie wanawake wote wa waumini. Wafanye nini? Yudinina alayhinna min jalabibihinna, waweze kuziteremsha shungi zao, waweze kuziteremsha jilbabi zao. Dhalika adna an yu'rafna, hilo la kuteremsha la kuvaa vizuri, wakatekeleza ijabu ya sheria, hilo litawapelekea kufahamika. Fala yuudhain, hawataudhiwa hata kidogo. Maadamu wamevaa hijabu ya sheria, hawako tayari Kuweza kudhulika, kuweza kuudhiwa watakapokuwa popote pale, maadamu wamevaa hijabu ya sheria. Hii ni ahadi yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, anawaahidi akina mama wa Kiislamu watakaokuwa tayari kuvaa hijabu ya sheria, Allah atawekea ulinzi maalum kama alivyoahidi, dhalika adna ay yurafna fala yu'dha, hilo litawasababishia wafahamike kwamba hao ni akina mama wa Kiislamu, hawataudhiwa. Kwa nini? Kwa sababu ni akina mama wa Kiislamu. Hawataudhiwa kwa nini? Kwa sababu wametii amri yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa kana Allahu ghafurur rahim. Na hijabu ya sheria ina masharti yake mengi, kulingana na muda hatutoweza kuyataja, lakini nadhani mashehe zetu, walimu wetu, Allah awahifadhi, tayari washafundisha hijabu ya kisheria ni hijabu gani. Hili nadhani ni maarufu kwa kila mmoja. Lakini mwanamke wa Kiislamu awe na tahadhari, awe makini mno na tabarruj, kuwa si mwenye kujistiri, kuiwacha hijabu ya sheria kwa kutekeleza matendo ya watu wa jahili kabla ya Uislamu. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala anawaambia katika Suratul Ahzab aya 33, wala tabarrajna tabarruja aljahiliyati alula, akiwaambia wake wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wa hunna alqudwa, na wao ndio kiigizo. Nyinyi akina mama mnaiga wake wa masahaba, wake wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Sasa hawa kiigizo Allah anawahusia na kuamrisha, wala tabarrajna tabarruja aljahiliyati alula, wala msijisheue kama walivyokuwa wakijisheua wanawake wa jahili mwanzoni kabla ya Uislamu. Na hapa tabarruj walivyokuja wakiitaja wale enzi hizo kabla ya Uislamu, kwamba hapa tabarruj Allah aliyoikataza ilikuwa ni tabarruji gani? Allahu musta'an. Ukilinganisha na zama zetu, kwa kweli yanakuwa ni maajabu makubwa sana. Wao wanasema mama kabla ya Uislamu kule kwenda uchi kwao anahesabika huyu ametibia uchi. Wao walikuwa hawastiri haya yaliokuwa yanaonekana kwenye shingo tu na sehemu za mikono basi na miguu, sehemu kidogo za miguu yao na mikono yao na sura zao na humu kwenye shingo yao basi, sehemu zingine wao walikuwa wanajistiri. Sasa ukileta hiyo hali ukailinganisha katika zama zetu, kuonekana hata wale ambao ni Waislamu wamekuwa tabaruji zaidi kuliko walivyokuwa wakivaa kabla ya Uislamu. Sasa hivi alhamdulillah tumo ndani ya Uislamu. Kwa hiyo akina mama, usikubali hata mwanao mdogo kumtembeza bila kumvalisha hijabu ya sheria, kwa sababu wewe ni msimamizi na wewe ni mlezi. Katika malezi ukikosea hatua hiyo itakugharimu mtoto wako akishakuwa mkubwa. Usikubali mwanao ana miaka 5, miaka 6 anatoka ndani hajavaa juba, anatoka ndani na kitambaa kichwani anaondoka. Wewe unaridhia, unasema mwanangu bado mdogo, akifikisha miaka 10 nitamwambia. Huu ndio muda wa kumlea mwanao katika malezi, ili akikua au anajua wazazi wangu wanilea katika malezi. Wa min hidayati alqur'ani lilmar'a, na miongoni mwa mwongozo wa Qur'ani kuhusiana na mama wa Kiislamu, alla tajlis ma'a rijal majlisan wahida, mwanamke wa Kiislamu asikae na wanaume sehemu moja, asichanganyikane na wanaume. Wa alla wala an tajtamia wa iyahum, wala asikusanyike yeye mwanamke na mwanamume, wasikusanyike sehemu moja. Yatalakuna, wakakutana sehemu hiyo, wayatahadathuna, wakazungumza mazungumzo yote, wayatahawarun, wakashauriana. Kukutana sehemu moja wanaume na wanawake, wakazungumza, wakashauriana, wakawa ni wenye kukutana. Hii ni jambo Allah subhanahu wa ta'ala katika miongozo ya mama Allah amemzuia mama wa Kiislamu kufanya. Katika Suratul Ahzab Aya ya 53 Allah anasema wa idha sa'altumuhunna mata'an fas'aluhunna min wara'i hijabin dhalikum athhar liqulubikum wa qulubihinna. Hapo wanazungumzishwa wake wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambao wake hawa Bwana Mtume Allah amesema ni mama zetu, ambao ni mama wa waumini. Lakini Allah anawaambia waumini wanapoenda kuzungumza na mama zao hawa wake wa Mtume, anasema wa idha sa'altumuhunna mataan, mtakapotaka kitu chochote, mkawa na shida ya kuwaomba kitu chochote, fasaluhunna min wara'i hijab, basi hebu waulizie, ongea nao wakiwa nyuma ya pazia, yani wawe nyuma ya pazia, wala msionane. Kwa nini? Anasema dhalikum, hilo la kutoonana, nyinyi mkawaona hao wake za Mtume, nyinyi mkawaona hao wanawake, atharu liqulubikum, ndio sababu ni chachu ya kutwaharisha nyoyo zenu nyinyi wanaume, wa kulubihinna, lakini na kutwaharisha nyoyo zao hao wanawake. Kwa hiyo hapa tunachokipata kwamba mama wa Kiislamu asichanganyikane na wanaume, mama wa Kiislamu akae nyumbani, mama wa Kiislamu asiwe ni mwenye kutembea hovyo kama hakuna haja. Naam, wa min hidayati alqur'ani lilmar'a, na mwongozo wa Allah wa Qur'ani kumuongoza mwanamke, annaha, ya kwamba huyu mwanamke idha tarrat ila alhadithi ma'a rajulin wa ahwajuha al-amru ila dhalika alla takhdha bilqawli. Allah amemtaka huyu mama kama kuna ulazima wa kuongea na mwanamume ambaye ni ajnabi, sio maharimu wake, basi anapoongea naye asiwe ni mwenye kuirembesha sauti yake. Kwa nini? Lialla yakuna khudu'uha bihi sababan litam'i min man fi qalbihi maradun min ar-rijal, ili kule kurembesha kwake sauti isije ikawa ni sababu ya kumvuta na kumsababishia madhara huyu mume ambaye yeye ana maradhi ya moyo. Na hii Allah subhanahu wa ta'ala anawaambia wake wa Mtume katika suratul Ahzab aya 32, fala takhta'na lahu bilqawli, fala takhta'na bilqawli, wala msirembeshe sauti zenu, fayatma'u alladhi fi qalbihi maradun, wasije wakatamani, wasije wakawa na maradhi, wasije wakawa katika hali mbaya wale ambao wana maradhi ya nyoyo. Waqalna qawlan ma'rufa, nasemeni maneno yaliyokuwa mazuri. Hapa Allah akatoa fursa, kama hakuna budi kufanya hivyo, basi mwanamke aongee sauti ya kakamavu. Lakini katika nukta nyingine, wa min hidayati alqur'ani lilmar'a, miongoni mwa mwongozo uliothibiti katika Qur'ani kumuongoza akina mama, antaltazima baitaha, ya kwamba mke alazimikiane na nyumba yake. Mwanamke mama abaki nyumbani, wa alla yakun khurujiha minhu illa lihaja tad'uha lidhalika, asiwe ni mwenye kutoka nyumbani isipokuwa kwa haja maalum, tena haja iliyomlazimisha kumtoa nyumbani. Hivi hivi mama wa Kiislamu asitoke nyumbani, kwa sababu kile kitendo, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika suratul Ahzab aya 33, waqarna fi buyutikunna, enyi akina mama kaeni katika majumba yenu. Waqarna fi buyutikunna, na kaeni majumbani mwenu enyi akina mama. Wa kullama kanat almar'atu almuslima mulazamata libaytiha muqallalatun min alkhuruj illa min haja kana dhalikum aqrab laha linaili rahmati rabbiha. Mwanamke wa Kiislamu anapokuwa akabaki nyumbani kwake, asiwe na mitoko ya mara kwa mara, akalazimikiana na nyumba yake, basi hilo la kubaki nyumbani linamweka karibu na kupata rehema kutoka kwa Mola wake aliyemuumba, linamkaribisha na kumweka karibu na Mola na kupata radhi za Mola wake aliyemuumba.
Imepokelewa katika hadithi ya Ibn Hibban katika sahihi yake, katika hadithi ya Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, anna nabiy sallallahu alayhi wasallam qala, ya kwamba Mtume sala na amani juu yake anasema, almar'atu aura fa idha kharajat istashrafaha ash-shaytanu wa aqrabu ma takunu min rabbiha idha hiya fi qa'ri baytiha. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika hadithi hii amesema mwanamke ni uchi. Nadhani hili jambo ambalo almar'atu aura, mwanamke yeye mwenyewe asili yake ni uchi. Sasa fa idha kharajat, anapotoka nyumbani kwake akaiacha nyumba yake, istashrafaha shaytan, shaytani humpambia huyo mwanamke, shaytani humpamba huyo mwanamke. Lakini Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam mwisho akasema, wa aqrabu ma takunu min rabbiha, mwanamke zaidi anakuwa karibu na Mola wake, idha hiya fi qa'ri baitiha, pale anapokuwa katika kuta la nyumba zake, pale anapokuwa nyumbani kwake. Hapa mwanamama wa Kiislamu anakuwa zaidi kupata radhi, anapata zaidi radhi za Mola wake kuliko kutoka akawa ni mwenye kutembea huku mitaani. Na kwa maana hiyo amesema Sheikh Al-Albani rahimahullah ta'ala, anasema yajibu an ta'rifa al-mar'a, mwanamke anabidi afahamu yeye mwenyewe, mwanamke wa Kiislamu apambanukiwe na aelewe annaha, ya kwamba yeye huyo mwanamke wa Kiislamu khuliqat litaltazima baitaha, ameumbwa ili alazimikiane na nyumba yake. Hili ndio lengo mahsus, lengo maalum katika vipaumbele vya kuumbwa mwanamama. Ameumbwa ili abaki nyumbani, sio atembee ovyo, azagae mitaani, la, abaki nyumbani. Na hii ndio maana Allah anasema waqarna fi buyutikunna, kaeni majumbani mwenu. Na maana hii ni lengo la kwanza la yeye kuumbwa kuleta hapa duniani. Katika malengo ambayo yeye ameumbiwa ni kukaa nyumbani. Akikaa nyumbani afanye nini? Amhudumie mme wake, awalee vizuri watoto wake. Haya ndio mambo ambayo mama wa Kiislamu amepewa baada ya kumtumikia na kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kulingana na muda tutaishia hapa biaunillahi subhana. Allah akijalia tutakuja kumalizia miongozo iliyokuja kumhusisha mama wa Kiislamu. Ni miongozo gani ambayo inamlazimu ashikamane nayo ili aweze kupata radhi za Mola Subhanahu wa Ta'ala na aweze kufaulu katika dunia yake na akhera yake. Nitaishia hapa, na Allah Subhanahu wa Ta'ala awalipeni kutokana na usikivu wenu. Wajazakumullahu khairan. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.